Hi guys, karibuni tena darasani kwetu, na leo tutakuwa pamoja, mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Leo jamani, tutakwenda kufahamu jinsi ya kutumia hiki kitu ambacho kinaonekana hapo mbele. Hii jamani inafahamika kama LottabOD. Kwa mtu ambaye uko saluni ama bado hujafanikiwa kupata saluni, lakini ni mtu ambaye unapenda tasnia hii ya urembo, naomba niende nikaielezee hii upate kuifahamu. Kama ulikuwa unaiona lakini hujajua matumizi yake, leo tutakwenda kuifahamu. Jamani, hii inafahamika kama LottabOD. Huu ni mchanganyiko maalum ama ni kemiko maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya matumizi ya saluni. Jamani, hii LottabOD kazi yake kubwa huwa tunatumia kuweka kwenye nywele ambayo yenye dawa, na madhumuni makubwa ya kuweka LottabOD kwenye nywele ni kwa ajili ya kutengeneza nywele kuwa kavu. Ninaposema kuwa kavu, mfano mtu ameseti mawimbi, anataka mawimbi yake yakae kwa muda mrefu bila kuvurugika. Kwa hiyo utakapokuwa unamseti, ukitoka kumuosha utamweka LottabOD kwa ajili ya kutengeneza mawimbi yako yawe makavu na yasiweze kuvurugika, yanaweza kukaa kuanzia wiki nzima na kuendelea. Unaona hapo nimeifungua, hivyo ndio jinsi ambavyo tunafungua na inaweza kukaa wiki nzima na kuendelea. Kwa hiyo ndio tunatumia kutengenezea mawimbi makavu, lakini pia tunatumia kutengenezea mirija kwa nywele ambazo zenye dawa. Ehe, na hapo nimeongeza kitu kingine, hiyo ni Soft Free Styling Gel kwa kutengenezea mirija kwa nywele ambazo hazina dawa. Kwa hiyo nywele ambazo zina dawa utatumia styling gel kutengenezea mirija ama wavenet. Jamani, wavenet ama mirija kwa nywele ambayo haina dawa unatumia hiyo styling gel. Lakini kwa nywele yenye dawa tunatumia hiyo LottabOD kwa ajili ya kufanya nywele yako iwe vizuri, isivurugike kwa uharaka na mirija yako ikae kwa muda mrefu. Kwa LottabOD tunatengenezea mawimbi makavu, lakini pia ndio tunatengenezea mirija pamoja na wavenet kwa nywele yenye dawa. Kwa hiyo naomba nitofautishe jeli, styling gel ni kwa nywele ambayo haina dawa, unatengenezea mirija ama wavu, lakini LottabOD kwa nywele ambayo haina dawa, yenye dawa unatengenezea mirija, unatengenezea wavuneti, lakini pia unawekea mawimbi makavu. Hivyo ndio vitu ambavyo nilitaka niwafahamishe leo. Nafikiri kwa haya machache mtakuwa mmepata kitu. Kama kuna maswali yoyote au kuna kitu ungependa kufahamu, tuwekee hapo chini. Kwaherini, tukutane tena darasa lijalo.